Hamna mtu ambaye analipenda kujiombea matatizo, hamna mtu ambaye anaweza akajitakia kitu kibaya kimfuate. Ya, kama ningesema labda mmemsikia mama yangu mwenyewe mzazi kaongea kabisa, unaona, na ni ukweli. Kwa hiyo hii pin ina maana nyingi sana. So mtu anaponiuliza, kwa sababu nikienda hata mtu akinishangaa, unajua wanaume kumwona ametoboa pin akigeuka kuniangalia. Napenda fashion, ndio nimeweka kama fashion, lakini iliangalia ni fashion gani. Kuna watu wana design nyingi za fashion zao. Kuna watu wamejichora tattoo, ukimuuliza hii tattoo ya nini? Kuna mtu kajiandika jina la mama yake. Ya, kila mtu ana upendo wake na love. Binadamu tuko tofauti na uelewa wetu ni tofauti, na kila mtu ana mtazamo wake wa kitu ambacho anachokipenda, unaona. So yeah, kwa hiyo hii pin ndio na sababu kubwa. Kwa hiyo sababu ya mimi kuweka hii pin naweza mkaelewa na umeelewa kwa nini nilifanya hivyo. So ya, kwa ajili ya mama.
Kwa ajili ya mama.
Mama wangu ni kila kitu kwangu, yani
Okay. Na yeye anajua kama umeweka pini kwa ajili yake.
hajui lakini anajua jinsi gani anavyomkubali. Nishe kumwambiaga nataka kuchora tattoo, akaniuliza kwa nini unachora tattoo? Nikamwambia mama, unajua ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo napenda kila napoenda nikuwaze, hata napokuwa nafanya kazi, nafanya kazi kwa sababu yako. Mimi sina mtoto mpaka sasa hivi. Ya, Mwenyezi Mungu hajanibariki kupata mtoto mpaka sasa hivi. Ya, sina mke kusema kwamba na mke, ya, so niko hivyo bado na hasu, napambana na vitu vingi. Kwa hiyo wewe ni mtu muhimu sana kwangu, so napenda kukaa nafanya kazi kwa sababu yake. Ya, ni hivyo. Kwa hiyo hivyo. So tunarudi sasa, mimi sasa harakati za maisha zikaanza tena.
Rudi Dar sasa.
Lakini hivyo rudi, nilirudi nikafikia pale pale kwa sababu yule bosi wangu dada yule alikuwa ananipenda sana. Penda sana. Akaamua mimi kunirudisha. Da. Nilivyorudi nikafikia pale pale Kiwalani kwake sasa. Lakini yule shemeji yangu kidogo kama hakufurahia kile kitendo. Nikakutana na ndugu yake na yule dada yangu pale, kaka yake kabisa, akaniambiaje, oya bana, mbona kama unapitia machangamoto sana, afu ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume achagui kazi, lakini mimi mwanangu na mchongo nimekupatia. Mchongo, yani hivyo nipa tu story ya mchongo, yani kama unanivuruga kichwa. Mchongo gani tena bro? Akaniambiaje bana, sikiliza. Mimi kuna tajiri mmoja anatoka Uganda. Hiyo tajiri wa Uganda ni nini? Ameanzisha, anataka kulima mahindi, kwa kanunua heka nyingi sana. Wapi? Sehemu moja inaitwa Mzenga Kului. Watu unapita Kisarawe, watu wa kule wanapajua sehemu moja inaitwa Kului. Ni kijijini sana. Pita Salawe mbele inaenda Mzenga, Mzenga Kului. Yani mtu ambaye anaangalia interview anajua huko ni wapi. Kwa hiyo nani hilo jina sitakaga nilisahau milele duniani. Milele. Why sitakaa nilisahau? Mshikaji akaniambiaje? Hapa kwa sister kama vipi amsha na usimwage unaenda wapi, kwa sababu hawa kama wanakutumia tu. Mimi nataka nikusaidie, kuna kazi. Ile kazi kuna washikaji kwa wanachimba visiki vya mpingo. Kazi yako wewe ni kwenda kuwasimamia wale washikaji wachimba visiki vya mpingo. Na ukiwasimamia vizuri, yani wakifanya vizuri heka moja, yani kwa heka moja alikuwa analipa kama 70,000. Kwa hiyo kama ni wakipiga kwa siku, yani kwa mwezi unaweza kujikuta kwa kila na kila hiyo sehemu na wewe unalipwa hela. Kwanza ukajikuta kwa mwezi umetengeneza 700,000 800,000. Mungu wangu alivyoniambia hivyo. Mpaka umri huo sije kumiliki laki ya kwangu, sijui laki moja imenyoka hivi, sijui. Ya kwangu labda ya kupewa na mtu ipeleke pale. Yaani laki hivi hivi net 10 10 nyekundu 10. Mungu wangu nilikuwa nazisikia tu kwa watu. Aliniambia 800,000 kwanza alinichanganya, yani alivyoongea hivyo sikutaka story iwe ndefu. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi nimeenda kunywa chai kwake. Siku nilikuwa na njaa kweli. Nilikuwa nataka najua ndio unaenda unasikilizia yani bana kama ikitiki baridi wakikausha lakini hivyo. Kaambia bro mimi leo leo mimi naenda. Yani tusitake kuzunguka yani leo leo, yani leo leo nikifikia matatizo nyumbani kwetu kama unavyoona hivyo nilivyotoka kuambia hapo. Alafu 800,000, huyu Mungu wangu nikirudi hata kijijini na kwa tajiri. Kwa hiyo baada sasa mshikaji pale kuniambia bana kuna kazi twenzetu kuna utapata mchongo kwa unaweza kupata 700,000 800,000, kidogo alinivuruga. Sawa. Nini kikafanyika? Tukaenda zetu Buguruni siku hiyo hiyo kweli jamaa kati akaambia fresh basi na noma kama uko tayari twenzetu Buguruni kuna mabasi pale.
Panda basi mdogo mdogo, likaanza mchana saa 6 safari hiyo mpaka zake huko tukafika jioni saa 11 hivi. Basi kwa sio nzuri sana hata hivyo, kwa alitembei so hivyo. Jioni kufika jioni tukaanza safari. Yaani kutoka tu kwenye kile kijiji cha Senda pale pale Mzenga kuifuata hiyo Kurui. Ni mbali bro. Ni kama hapa hapa unaitafuta labda Tazara hivi. Najua mwendo ni mrefu kutoka Masaki Tazara kwa mguu. Tukafika usiku tayari giza ishaingia. Sikumbuki nilikuwa ni saa ngapi kwa sababu sikuwa na simu wakati huo. Simu sikuwa nayo kabisa. Ya kufika kule tukakaa na mshikaji. Jioni fika nikakuta jamaa amepika msosi by the way, nikamkuta kuna mshikaji wa kule kule kijijini kwetu alivyokujaga alifikiaga wa kule kijijini yeye anatokea Bariadi, lakini alivyokuja alifikiaga kwa ule bro kwake, ule bro sana ndugu na bosi wangu, so vipi bana, umekuaje, umekuja huku bana, ndio hivyo bana maisha. Da safi. Lakini hata yeye mwenyewe tu zoea alivyokuwa anaongea alishtuka sana na aliogopa. Sikuwa na ile akili ya haraka haraka. Bro, kilichofanyika kumbe nilikuwa nimetapeliwa bana. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nimetapeliwa. Jamaa imefika muda mimi nilikuwa nimechoka na ule uchovu wa kutembea, tukalala mapema tu, sikumbuki kwa ni saa ngapi. Alfajiri naamka hivi asubuhi saa 12 hivi. Kwa sababu ni polini, kwa hamna nyumba, nalala kwenye mahema. Mahema tu yametengenezwa. Yaani ni mbali ukifuatia ni kama unaitafuta jeshi la Morogoro ukipita kwa nyuma nyuma huko. Mbali sana. Polini katikati simba kabisa wanasikika huko na wapo nini wanyama wengi wapo. Kutana na chatu, nimeshakutana na chatu uso kwa uso hivi ananiangalia mimi nimesimama hapa bro. Unaona? Live hivi yani chatu animeze huko hamna mtu, huko hamna mtu. Umeona? Pale ndani na kwenye ile hema ambayo nimelala. Jamaa akaja akaniamsha, babu amka twenzetu kwenye kazi. Naamka, mshikaji kwa anaitwa Dani. Nauliza Dani yuko wapi? Ndio mtu wa kwanza kuuliza sababu alisema atanipa maelekezo ya kazi. Jamaa akaniambiaje, jamaa kwa anaitwa Musa, usijali. Dani kaniachia maelekezo mimi mwenyewe, twenzetu mimi ndo nitakupa maelekezo. Nikamwambia fresh. Akamwambia sasa sikiliza, tunatoka. Akaniambia shika hili jembe, shika na hii shoka. Halafu na hichi kiberiti twenzetu, hichi kitakuwa kiberiti chako, kitunze kisiloe au kisipotee. Mbona kama napewa vitu ambavyo sio ambavyo nilivyofikiria. Kufika pale akaniambia sasa sikiliza, hii ni heka moja iko hapa mpaka pale. Hii ndio inabidi na hivi ndio visiki vya kuchimba, mpingo ni huu, haya mengine achana nayo tu. Nikamwambia mimi ndio nachimba. Nachimbaje? Kwani wewe ulivyokuja huko umeambiwaje? Mbona unazingua? Najua vijana tatu na lugha zetu. Kwa hiyo umekuja umeambiwaje huko? Acha ubisho babu, piga kazi, unataka hela. Nikamuuliza kwanza, subiri. Kwani wewe Dani kakwambiaje? Na akaanza, wewe Dani kakwambiaje? Kama mimi Dani kaniambia nije huku, nikifika huku mimi kazi ambayo nakuja ni kuja kusimamia vijana. Vijana sasa mimi nimefika na nini nimekukuta huku kwamba nakuja kusimamia vijana. Kuna shamba la mwekezaji hapa ambapo mtakuwa visiki vinachimbwa na nini na nini, mimi nahakikisha tu nikutoa ripoti kwake, simu nitakuwa natumia hata za kwenu huku. Halafu yeye mimi ripoti nyinyi, mimi kazi yangu ni ku make sure mnapiga kazi. Kazi ikienda vizuri kwa mwezi, katika najua nyinyi mnalipwa 70,000 kwa heka moja. Kwa hiyo mkipiga heka nyingi na mimi kuna percent naweza nikaa napata. Kwanza kajikuta kwa mwezi ananilipa kama 700,000 800,000, ndio alichoniambia. Kaambia wewe una hata akili wewe. Wewe kwa akili yako unaweza ukaja ukanisimamia mimi ambaye nachimba, kwa nini sijisimamie mimi? Mimi sitaki hela. Yaani wewe nisimamie tu, umekaa tu unaniangalia mimi nachimba kisiki, wewe nani? Si bwana nichimbe mwenyewe. Nikamwambia jamaa kawa kama ameniambia hivyo, akamwambia sikiliza mwanangu, Dani amekutapeli na sio wewe tu. Unaona mshikaji yule alipoletwa kafika kwa kile mshikaji sasa hivi kwa mkata. Sisi kazi yetu sisi tunakata mkaa, tunasimamia tu ile eneo. Na ile eneo kweli jamaa alitoaga hela lichimbwe visiki vya mpingo, watu wamevikimbia bro. Ushakusikia kuna wimbo anasema kisiki cha mpingo hakikatiki hata kwa panga? Ushakusikia kisiki cha mpingo ambao wanafahamu wanajua hakikatiki bro. Unakichimba, unakitafutia mizizi yake, alafu unatafuta kuni unawasha moto. Lazima ukikate na hilo panga mzee, kama wewe ndio hivi umeanzaanza. Siku nzima unaweza ukajikuta umeambulia visiki hivyo. Jiulize heke na visiki vingi hata viko 90 mle ndani. Na vikataje kaka? Kwa maisha ambayo nilipitia kule Nilikaa kule kwa muda kama miezi mitatu.
Unachimba visiki mzee wangu.
Nilichimba tu kwa muda nikaacha, mdani mwenyewe kanikimbia, simuoni mtu.
Ulikuwa nakulipaje?
Sikuwahi kulipwa. Niliambiwa sasa eka moja 70,000. Bro, mimi nimemaliza mwezi eka sijawahi kuimaliza kaka. Mimi hata kule kwetu nilikuwaga silimi kijijini. Hata nilipokuja huku sijawahi kulima. Mikono ilipasuka ikaota vidonda vyote hivi nikastop. Kazi ikawa nafanyaje? Tukawa tunakata mkaa, wanajeshi wanakuja na watu wengine wanakujaga kule ndani ndani na wauzia. Kazi yangu mimi kama muuza kata mkaa, kuchoma mkaa na kuuza mkaa. Najua mno mimi kuchoma mkaa. Fanya kazi kafika sehemu mambo akawa magumu. Nikadandia basi kaka. Da, nikarudi. Kurudi Buguruni sina pa kuelekea, lakini nilikuwa na namba za simu za ndugu yangu mmoja anaitwa Anthony, alikuwa yuko pale Popo Bawa Magomeni. Ndio nikarudi sasa da. Kufika da nikafika Buguruni nikaomba simu mtu, bwana naomba ndugu yangu namtafuta, naomba tu namba zake nazo, naomba tu tumpigie simu. Kweli Samaria wema wapo, nikapata simu nikamcheki jamaa. Kweli akanielekeza panda gari la Gongo la Mboto, shuka sehemu moja inaitwa Popo Bawa, ukifika Popo Bawa lazima simu ya mtu yeyote nipigie simu, mimi nitakuja kuchukua stendi Popo Bawa. Kweli nikafika Popo Bawa. Sasa nimekimbia sasa kule Mzenga, nimerudi tena da mara nyingine tena. Yeah, kufika hapo nilipofika jamaa yangu alikuwa ni fundi ujenzi, fundi umeme. Lakini pia alikuwa ni fundi tiles hizi za kuweka chini. So wakanichukua mimi tukaenda kukaa ghetto, tulikuwa watu wengi, tulikuwa kama watu 8 hivi. Then wale nilivyoingia mimi kuna wawili wakatoka, tukawa watu 6 tumle ndani. Ni mageto kama ushakuwa na Uswahilini mageto. Kuta watu mko nani, mnatandika mikeka chini mnalala. Yeah, maisha yakaanza pale. Kwa hiyo pale nikawa fundi kibarua cha ujenzi. Piga, nimejenga sana majengo mengi, posta kila sehemu, mji wote magma.
Saidia fundi.
Saidia fundi ya kibarua. Kwa kibarua vijana wanafahamu, kuna vijana wanafanya hizi kazi ya. So fanya sana hizi kazi kwa muda. Then nakumbuka, ngoja tuende haraka haraka, hizi story ni ndefu sana. Yeah. So wakati niko pale nikapata kazi yangu ya mwisho kabisa ya ujenzi ilikuwa ni pale Sinzamori. Sinzamori pale unafahamu, unaona Big Bone Shell. Sijui jengo inaitwa Legacy sijui ni nini la ukumbi la starehe ya sherehe hapa, kuna club juu nini eh. Unaweza kuamini bro, mimi ile jengo nimelijenga kuanzia chini mpaka juu. Styles nimeweka mimi pale. Nisaidia pia, kwa nakusaidia kazi nyingi. Yeah. Sasa wakati nafanya kazi pale, siku moja sitakaa nisahau katika harakati zetu za mafundi wanajua. Jioni jioni haraka haraka zangu za kuondoka, nataka nikaoge, ndio tumemaliza tu kazi na nini na nini, jamani nikakuta mlangoni kama kaziba, alikuwa na kitu alikuwa anafanya. Na mimi nilikuwa nawahi kuondoka, sababu mimi nilikuwa natembeaga kwa miguu. Natoka zangu pale mdogo mdogo, nilikuwa nakaa Popo Bawa huku kwa tumbo, ukipita kwa juu pale bondeni kule nilikuwa nakaa. Sasa mimi nilikuwa siwe da bro, nalipo 5,000. Kazi ya kibarua kwa siku moja. 5,000 hiyo hiyo chakula, hiyo hiyo maji, hiyo nipande nauli daladala, labda nilikuwa napanda asubuhi, jioni kwa sababu sinarudi nyumbani tu, nakula mdogo mdogo amza kanuni hapa na pale nafika. Yeah. So haraka zangu zile sana nichomoke niende nyumbani, nikaruka ile sehemu jamaa alikuwa ameziba, alikuwa anachomelea. So, alikuwa anakata tiles jamaa fulani hivi. So wakati naruka, kumbe pale mbele kuna mbao na misumari. Kakanyaga mguu. Ilinitoboa, misumari ilikuwa ni mingi sana bro. Nikanitoboa. Toboa toboa mguu. Sasa mpaka wale wanakuja watu kunitoa ile mbao, matobo yamekuwa ni mengi chini. Kwa hiyo baada ya kupata ile maumivu ikasababisha ni stop kazi. Nibaki nyumbani, mguu ulivimba bro. Na ni yani nijua mguu wangu ndo basi tena ulemavu umenipata. Sikulala kwa yani zaidi hata wiki nzima. Kwa sababu vidonda ni vingi na vinauma kwa staili yake. Vinawasha afu ni msumari na mazingira nilikuwa nakaa sio mazuri. So bro, kwa mateso, afu kule bondeni niliumia wakati mbaya zaidi wa mvua. Pale kwa biti, kwa nini pale Popo Bawa kule bondeni kuna uwanja wa mpira, kuna maji balaa, mvua zikinyeshaga mafuriko kule. Nilikuwa nakaa kule. Sasa nilikaa ndani kwa muda mrefu. Sitoki nje, sitaki kukanyaga maji.
Ndani tu muda mrefu niko ndani. Kidogo kama mwezi hivi nikapona. Sasa kupona, sasa hapo tena ninaenda kuanza story ya Jozi mwingine sasa. Baada ya kupona, kazi zile siwezi kurudi tena. Mwenyewe hata imani tu kufanya kazi haipo tena. Dada mmoja alikuwa ni mtoto wa mwenye nyumba anaitwa Jetruda. Jetu akaniambia, bwana sikiliza Joseph, alikuwa ananiita Joseph wakati huo. Bwana mimi Kariakoo kuna mchongo na kuonea huruma hizi mambo yako nini na nini na nini. Kuna kazi ipo. Lakini kazi mimi nitakulipa kama 3500 au 4000, tutaelewana? Hamna shida. Kazi gani? Kariakoo sasa hivi kuna mgambo wanakamata city wale, wanakamata. Kwa hiyo mimi mwanamke mambo ya kukamata staki. Twende pale. Wakija kukamata mzigo wangu na kuachia wewe unaamsha nao. Polisi wale, kama kulala ndani, kama watakupeleka wapi, mimi nitakuja kukugomboa. Nikapiga mahesabu nikasema si kazi ndio hii sasa hii tena. Nimekaa ndani sina hata 100, alafu tu kazi ya kwenda kukamatwa tu ni kulala polisi. Mimi hata nikamate kila lisaa, niko tayari tumie 4000 nipate tu kwa siku, sina noma. Kweli kaenda hivyo, ikawa siku amekamata anapelekwa Msimbazi, siku zingine mle ndani Msimbazi polisi shaingizwa sana pale. Yaani najua vyumba vyote mle ndani. Haja ananitoa hivyo, sina hata mwingizi ndani, mnaacha tu reception matching kwa sababu wewe sio mwizi. Unaona? Siku na siku napelekwa kule kamata, nishakamatwa sana. Then mambo akaenda, ikafika sehemu City Magufuli kaingia madarakani, City katulia. Then kanisha dada tena yule akawa anihitaji tena mimi, na mimi tena nikawa nishapata mtaji mdogo, nikaanzisha usho kupita Kariakoo nakuta baba jamaa ameshika kataiti fulani. Bana 8000, 10,000, elfu ngapi dada jaribisha hii. Ndio kwa kazi yangu nimefanya sana. Mtanya mwezi na muonda, hamna mtu ambaye anijua Kongo pale, wote wananijua. Kwa nikawa niko pale. Nikahaso pale, haso pale, haso pale, haso pale. Baada ya pale nikapata mtaji, nikaanza kazi yangu kama sasa machinga pale. Nikajitafutia kisehemu, nikaanza mimi kuweka chini, nauza nguo zangu sasa. Nilikuwa nauza nguo za ndani za wanawake, hizi underskirt za kuvalia madera. Then nikawa nafanya kazi pia kupiga debe kwenye maduka. So kati sasa kitu ambacho ndio kilinisukuma mimi kuanza kupenda mziki. Wakati huo sasa ukiangalia mambo ya mziki wala nishacha na nishasahau kila kitu. Sina tena hiyo habari, idea ya mziki ishapotea maisha ambayo niko nayo. Nikapata ile kazi, so kazi yangu mimi ikawa kupiga debe. Nilikuwa na simu yangu Nokia za torch na earphone. So nikawa navaa kujikeep busy, nisisikie chochote na nisifikie, kwa sababu hata duka moja na kupiga debe mwenyewe alikuwa hataki story nyingi, mimi ndio nilikuwa speaker. Kazi yangu mimi ni kupiga debe tu, kuita wateja. Kwa sababu Kariakoo napita watu, movement ni kubwa, takiwa kupumzika. 7,000, 10,000, 8,000, 9,000, wewe mama ingia ndani, fanya hivi zile. So wakati nafanya vile, kwa nikawa navaa earphone, natafuta vipindi ambavyo vina radio kama XXL, Planet Bongo, kina DJ Diomi, DJ Zero, Steve B, Senorita, DJ Sama, DJ Tasi wale. Kwa nakubali sana wale majamaa. So nilikuwa napenda wanavyogonga zile mix zao. So nasikiza muziki niweza kupata busy. Sina memory card, siwezi kutafuta muziki mwingine tofauti na kusikiza radio. Kwa wakati nasikiza vile, wakati huo nilipataga mchongo, mshikaji mmoja, kuna duka moja ilikuwa linavunjwa, mambo ya mikopo mikopo ya watu haya. Duka likawa linavunjwa. Kwa hiyo wakati linavunjwa, makompyuta manini yalikuwepo mle ndani. Jamaa mmoja hivi vijana vijana kusaidia saidia, nafikia akapewa ile kompyuta, akaja akaniuzia mimi shilingi 60,000 tu. Ile kompyuta ilikuwa na tatizo kidogo, mimi nikainunua, nikaenda nayo nyumbani, nikaiweka ndani kwangu. Na nilinunua kwa dhumuni la kuwa naangalia movie zile za kutafsiriwa tu, kwa sababu nilikuwa sijui Kiingereza. Sasa na movie zile siwezi kuangalia ambayo ya kizungu tu, mimi sielewi. Kwa nilikuwa naangalia movie ambayo imetafsiriwa, nilikuwa napenda ma collection, kama nakumbuka ilitamba sana siku za mwaka 2015 6 hivi. Sasa wakati niko pale nikawa nasikiza muziki. Siku moja nikawa nafanya kitu kimoja sasa. Nikasema mimi mbona kama DJ nilikuwa najua, lakini kutumia hivyo vitu. Nileta kompyuta nyumbani haina Visual DJ na sijui pa kuiweka. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mmoja akanisaidia Visual DJ akaniwekea, lakini wakati nipo kule Kiwalani Kuna mwana mmoja alinipaga ka modem. Modem kwaga vile vya kuweka line vile kama flash. Nilikuwa nacho. Sasa huyu jamaa kile kimodem sijawahi kukipoteza bana. Yaani kila kitu huwa Mwenyezi Mungu anapanga. Nilikuwa nacho kimodem kizuri tu, jamaa alinipaga cha hiyo mitandao. So wakati nilikuwa nacho kile kimodem, siku moja nikasema ngoja nikijaribu hichi kidudu kukitumia. Si ninacho. Kakipekua pekua kwenye kakoba kangu, kabegi kangu ilikuwepo, nikakachukua. Toa line yangu kwenye simu nikaingiza mle. Kwanza nilinunua internet afu nikacheza tu, nikasema ngoja nicheze kamari hapa. Kama kazima aka katanisaidia. Nilikuwa nataka tu kudownload nyimbo. Nikachukua nikaingiza kwenye kompyuta, bana wazungu wakakubali, kakafungua. Nikasema mambo si ndo haya. Baadhi ya nyimbo nakumbuka kumbuka, ndio wakati huo hizi website DJ nani nani wanaweka manyimbo vile. Zama kule, naona Jux huyu hapa, Diamond huyu hapa. Akasema ndio mambo sasa haya yenyewe. Alafu wakati huo ndio Konde anaingia ingia na yeye. Juzi tu hapa, sio hata siku nyingi sana. Hapa huu ndio unyama. Sasa nikadownload ngoma kadhaa sikio nikaacha. So nikarudi Kariakoo. Piga headphone zangu, piga debe, elfu ngapi? Nasikiza DJ Diomi, kapiga playlist gani naiandika zile nyimbo ta. DJ Senorita habari ingia muda naandika. DJ Sama, DJ Tasi. Nikirudi nyumbani kwa napenda kupiga tu za kanuni kurudi nyumbani. Nilikuwa nakaa hapo Poba peka Kariakoo na Poba sio mbali. Ni mbali lakini kama una shida ni mbali. Kama una shida ni karibu. Unaona? So sasa ndio sasa DJ Joozey sasa hapo naanza kukupa story yake sasa. Kwa hiyo na mwendo kasi wakati ndo zimeshaingia mjini, mwendo kasi 650 bro. Yaani mimi langu tu 650 pale mwendo kasi, kwani story nyingine. Mimi mwendo kasi zimetoka bro mpaka yani zina mwaka mimi sija kupanda mwendo kasi. 650 mimi nalipa bro kupanda kwenye mwendo kasi. Yaani mimi kwaga zangu naweza kana kwenda zangu kituoni pale nikasikilizia wewe. Konda 300 hii hapa bwana, abiria basi limejaa bwana, wewe ni 300 hii, kama akiniruhusu akichomoa nanunua maji ya 100 napiga mdogo mdogo safari. Ndio kwaga maisha yangu. So nikawa ile jioni sasa narudi zangu, nilikuwa napenda kusikiza hii amplifier. Nasikiza mdogo mdogo, natembea, nasikiza redio. Kwa hiyo naenda na kikaratasi changu naandika. Labda midundo ya dunia sasa hivi na DJ Diomi. Naanza kuandika midundo ya dunia na DJ na nani hivyo, midundo ya Afrofire hivyo. Naandika. Naandika hivyo hivyo, nikifika nyumbani nachukua vikaratasi vyangu. Naweka hapa na download nyimbo ambazo nazijua. Sasa ngoma za kizungu kwanza ni vurugu elimu kaka ipo. So na download, naweka Virtual DJ yangu na connect subwoofer yangu pale na kiwasha. Nikawa nafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya vile. Kafika sehemu nikawa DJ kweli. DJ wa Virtual DJ. Sikuwahi kumwambia mtu yote kama mimi, hata washikaji Kariakoo hawakuwahi kujua kama mimi ni DJ. Siku moja nipo zangu ghetto, kuna mwanangu akaja safe. Kufika akanikuta nagonga vile, akasema da,
Gonga mawe.
huyu jamaa mbona mnyama hivi, mambo umejifunza lini? Kaambia mambo nafanya bana. Akaambia da, I say mimi natamani watu kama huko nje angekujua. Tukaongeongea tukaondoka. Kumbe yule mwenzangu alikuwa ni ana akili sana. Hakuishia tu vile, akaondoka. Kena akapiga research ma DJ kwa nini amefanikiwa na nini, akarudi siku hiyo. Akamwambiaje, oya DJ unaofanya wewe wa kinyama, wewe ni mnyama. Na huku nje wakitoka watu wakija kukujua utawasumbua sana raia. Ila inabidi sasa ujiongeze watu wakujue. Nikamwambia bro, mimi watanijuaje watu? Ni kama hivi, sina rafiki, sina ndugu, DJ, ma DJ yule unamfikiaje DJ Diomi mimi? DJ Steve B mimi nampataje? Kaambia hamna, kila kitu kinawezekana bro, usikate tamaa. Ndio narudi sasa hapo hapo na stop kidogo. Nataka ni kama kuna kijana yoyote ambaye ananiangalia anafanya mziki, DJ, mtangazaji, mtu wa kamera, mtu yoyote, na wewe unaweza kuwa unanielewa labda. Iko hivi, mimi na tabia moja, huu ni mimi, sitaki kuzungumzia watu wengine. Nimekuwa nakutana na vijana na kuambia bro, naomba nifanyie, naomba connection. Nisaidie bana, mimi niko. Nakuta kijana na talent, unamwambia wewe kwa nini umesubiria nini kutoboa? Presenter mkali kama wewe ulivyokuwa mnyama hivi, lakini anakuambia bana bro, mimi sina connection.
Mtu akiniambiaga hivyo mimi hata kama ananipigia simu bro, naomba mimi namuulizaga ndio umenicheki nikusaidie. Je, unahitaji nikusaidie nini? Kwa sababu mimi na moyo wa kusaidia watu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimesaidia. Umeona historia yangu ya maisha ilivyokuwa. So, yani nisipokuja kusaidia watu mimi nitakuwa nimezingua. Yani mimi ni mtu wa kusaidia. Hata sasa hivi mtu akinipigia simu ana shida. Na yani mimi kwa siku Tigo Pesa yangu nikikuonesha hapa miama ambayo nimefanya kwa siku, unaweza ukasema wewe jamaa utakufa maskini, lakini si na kila siku napata na napata nyingi, natoa ndogo napata nyingi. Naamini kusaidia watu. Lakini mtu akiniambia naomba nisaidie, nahitaji connection, naweza nikamblock kwenye simu na nisiongee naye milele. Maisha hayana connection. Connection ni wewe mwenyewe. Huwezi kusema nahitaji connection umelala ndani. Huwezi kusema nahitaji kutoboa wakati hutaki kujichanganya, hutaki kujiongeza. Lazima ufuatilie historia za watu. Huyu alifanikiwa kwa nini? Kuna msemo mmoja na mimi nilisha kuona Tyson alikuwa anaongea ile interview yake huwa sipotezi kichwani. Alisema lazima utumike. Kama unataka kufanikiwa lazima ukubali kutumika. Ndio iko hivyo. So vijana wote msipende connection. Narudi hapo hapo. So jamaa akaniambiaje, acha ujinga wewe. Subiri. Mimi kuna sehemu nimegoogle nimeona kuna chuo kinafanya haya mambo ya UDJ wanafundisha. Nenda pale. Kweli bana. Nikacheki, piga ile namba, halo halo, habari salama, mimi naitwa Joseph. Sasa afu mwanangu pia hapo hapo sasa akanipa jina. Tukatafuta jina. Akaniambiaje huyo mwanangu namkubali sana. Yaani mwanangu ni namkubali sana sana. Huyo ndo alinibadilisha. Akaniambia mwanangu mimi nakupa jina la DJ. Wewe sasa hivi mtu akikuuliza wewe DJ nani? Jiite DJ Joe. Kwanza aliniambia jiite DJ Simba. Yeye alikuwa anampenda Diamond by the way. Simba, ukiwa Simba, Simba porini ni mnyama ambaye anaogopeka, watoto wanamuogopa. Akamwambia hapana, mimi nikiwa Simba noma. Noma si Simba Diamond. Tajiza DJ, afu kuna DJ Simba nasikiaga yuko si wapi wapi, noma itakuwa hiyo jao. Sikiza sasa. Wewe jiite DJ Joe Black Simba. Unaona? Mimi nilikuwa najiita DJ, mimi nikamwambia nitajiita DJ Joe Black. Akaniambia jina fanya Kinyamwezi sana tuweke hilo Joe Black. Akaniambia piga Joe Black Simba, yani ukisema tu Simba ni mnyama mkali. Kwa hiyo najua zile akanijaza bana, nikapiga simu sikio, halo bwana, halo bwana, mimi DJ Joe Black Simba hapa. Kwanza jamaa alianza kucheka kwanza.
Unatamba mzee.
Akaanza kucheka yule jamaa. Sasa mwanangu kanikoleza, akanijaza. Kwa hiyo Joe Black Simba Pikio unamvutia waya, Pikio ukapokea simu DJ Pikio, watu wengi wanamfahamu sana. Akaanza kucheka, jina tu yenyewe lilimchekesha nafikiri. Hey, Joe Black Simba nataka nikusaidie nini? Ah bro, mimi bwana DJ lakini nataka nijue mambo ya kupiga mamitambo makubwa, hizo mashine kubwa hizi sizijui majina yake. Ila mwanangu sikanichocha, afu yuko pale pale, yani tunaongea hivyo. Ah basi sawa, chuo changu kipo Sinza, njoo uchukue fomu ujaze na nini na nini na nini ujiunge. Swala la ada ukija chuo utalijua. Fika ada mzee, nikafika nikaambiwa 150. Nikasema siwezi kutoboa. Nikachukua tu fomu nikaishia. Pikio naye akaona, ilipopita kama siku mbili akaona mbona dogo hajarudi. Akanivutia waya tena. Wewe Joe Black Simba vipi? Inakuaje? Kaambia bwana bro bwana hela zako nyingi sana mimi bwana mchongo sitaki tena. Akaambia hapana. Wewe uko unatakaje? Akaambia bwana bro mimi nisaidie tu kwa 100. Ila mwezi unaofuatia mimi naanza kulipa 150. Kupiga vile. Alafu nikampromise au vipi hiyo 50 nitalipana tu mbele ya safari. Bro nilipiga mwezi mmoja tu. Sikuona kabisa laki ile nilikuwa ni hivyo tu ile laki niliyumba sana kimaisha. Hapo nikaona basi nikakimbia chuo. Sasa baada ya kukimbia pale nikaa kwa sababu nilikuwa nishajua najua kupiga mziki na visual DJ toka long time, nikajifunza mwenyewe nikajua. Kwa hiyo nilivyojua zile mashine pause na play nikanishajua tayari DJ nishaingia kwenye DJ. Mashine yote nilikuwa nishaona. Kwa hiyo mashine zingine nilikuwa nisizijui, lakini nilikuta watu naomba. Mwanangu akaniambia sasa usikae kiboya. Cha kufanya naomba ikifika jioni kutoka Kariakoo tu tunaenda kwenye hizi barabara tunamuomba DJ unapiga. Naomba unapiga piga bure pale, unaanza kujua mashine, ujue mashine mengi mengi, uwe mnyama. Kweli mwanangu alikuwa ananitakiaga maendeleo sana, yani sana. So kweli nikaenda nikajifunza hivyo haya mambo, jifunza hivyo watu. Then nikafika sehemu DJ kaingia akilini. Kariakoo nikaacha kazi. You know, kabla ya kuacha kazi nikakutana na Steve B. Steve B akaniambia mimi nataka kuwa naye, lakini nahitaji kijana ambaye anapatikana muda wote.
Sasa kumbe wakati nilikuwa najibweteka huku kule Kariakoo biashara zikawa ziendi, mtaji ukaanza kuona kufa, na ikafika sehemu mtaji wangu ulikufa kabisa. Jamaa anajua pale Kariakoo wanangu, yani ulikufa. So kodi nilipokuwa nakaa ni hela kodi si nililipa chuo, nikafukuzwa nyumba. Nilikuwa nakaa, mwenye nyumba akaniwashia moto, mwana ndio nyumba ilikuwa naitegemea, kodi ilikuwaga sate tu. 30. Kile natakiwa ulipe miezi mitatu. Tayari nishushiaga mpaka laki na akanifanyia 25,000 chumba. So mimi ni promise nitakuwa nalipa kwa miezi 6. So 25,000 tukanishinda, nikafukuza nyumba. Nilichokifanya nikasema so issue so case. Sina hela, sina mtaji, Kariakoo naona aibu, washikaji nikiona wananicheka. Hivyo mtaji nimeutia kwenye mambo ya muziki. Kwa hivyo wana walikuwa wananicheka sana, ambaye mjinga kweli, nachukua hela zako naweka kwenye muziki. Yeah, hivyo. So nikaenda kuna mzee wangu mmoja anaitwa mzee wa Kuwalea. Sasa hapo ndo Jozi, sasa historia ya Jozi yani ndio ilipoanzia. Unajua maisha mengi yanaanza kama masiala. Na hata hii story ukiangalia ni kama masiala, lakini mtu akiniangalia sasa hivi anaweza akasema jamaa toka anaanza alikuwa yuko serious vibaya mno. Yeah. Kwa wakati niko pale nikatafuta sehemu ya kwenda kuishi tena. Nikamrudia yule bro wangu aliyenikaribishaga kukaa ghetto la wana. Akaniambia mimi mwenyewe sasa hivi maisha sielewi, ila kuna msho wangu mdogo ana noma anaitwa mzee wa Kuwalea. Huyu msho wangu mdogo mimi yule beze yule ni kakaangu kabisa ambaye alinisaidia, unaelewa? Lakini undugu tofauti. Mamangu ana watoto wanne. Wawili alizaaga mapema maisha, kwa wakati maisha yako hivi. Alikuwa na mwanamume wake alikuwaga mmoja kabisa Shinyanga mjini. So ndo alizaaga watoto wawili wa kiume ambao walikuwa kwa babao. Hatujakuwa pamoja. Lakini kaka zangu sababu walivyoachana, mama yangu alienda kivyake na mzee akaamua kwa sababu mzee alikuwa ni tuseme alikuwa doni kwa mshua sana. So akaamua kusepa na watoto kwa sababu alikuwa anawasomesha shule za private, na mama yangu alikuwa na uwezo wa kupeleka watoto shule, labda angepeleka kayumba tu za kawaida. So walibaki kwa babao. Sasa watu jaa mazingira, alafu babao kama nilikuwaga anapiga pini wasiende kwa mamao ya hivyo. So ni kakaangu akaambia, sikiza, mimi kuna babangu mdogo upande wa mshua huku ana noma Mnyamwezi tu, afu huwa anasaidia watu, wanamuita mzee wa kuwalea. Kwa watu wengi ambao wenye shida wanaendaga kukaa kwake. Mimi ngoja niongee naye kama vipi, ukasikilizie kwake kwanza kwa muda. Ya kula nini, lakini jioni tu ndo msosi. Ila masharti yake asubuhi ikifika utafute pa kwenda. Jioni wakirudi kazini saa 10 na saa 11 na wewe ndo narudi. Akasema muhimu, mbona pananifaa hapo pa kwenda tu mchana. Haina shida. Kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo ikawa ikifika asubuhi bro, hasa hapo ndo nimeshajua na Steve B. Nilikuwa natoka kwa miguu, nimefanya hivyo zaidi ya miezi 6. Kila siku asubuhi saa 2 nalia timing na balance muda na nisiende kuwasumbua kwa Steve. Steve B alikuwa anakaa Kawe kule nyuma ya msikiti kule Kawe msikitini. Kwa hiyo nilikuwa natoka kwa miguu kila siku kwa sababu ya kupambania huu mchongo sasa hivi ambao wananiona Jozi. Kila siku wakitoka kwenye nyumba nakaa dukani kwa Mangi napiga piga story saa 2 hapa saa 3 naanza mdogo mdogo paka Kawe. Popo baa pale Magomeni. Kila siku bro. Kila siku mdogo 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 bro, hiyo yote Moroko wapi si wapi Magomeni hiyo naichapa. Mzee unakuja unatokea Kawe kila siku asubuhi. Yaani kama ni nyimbo zote nilikuwa naimba nazimaliza, kama kulia na kumlilia Mwenyezi Mungu. Nilikuwa ni mimi nishafika sehemu nikapiga magoti katikati ya yani njiani na watu wako wananiona na sio hata mbali kwa Nyerere pale. Nilipiga tu magoti, hata watu wanaweza kusema baba alisema jamani chizi. Unajua kuna watu wanapitia mashida mpaka unaweza kusema jamaa amechanganyikiwa, kumbe ana akili timamu. Nikaanza kumlilia tu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba niepushe katika mateso ninayopitia. Wakati huo bro, taa zimezima. Nikisema taa zimezima unanielewa? Mbele sioni, nyuma sioni, sielewi. Lakini sikuwahi ku give up. Nililia hiyo siku sitakaa nisahau. Mimi nilivyoanza kutoboa toboa kwenye DJ, nilitafuta nyumba mtaa kwa Nyerere. Mimi nilikuwa nimekaa njia Mikocheni sana. Yaani nilitafuta nyumba nikaenda kukaa pale ule mtaa kwa Nyerere. Ni expensive lakini naona is okay. Najua. Yaani kila nikipitaga pale Nikiwaga nienda kazini napenda kupita nje, nikiponaga pia huwa nakumbuka mbali. So nilipiga magoti nikamlilia Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Nateseka lakini sitaki kukata tamaa. Sababu nikikata tamaa, kumbuka huo muda wote nahangaika. Mamangu kijijini sina mawasiliano naye. Sijui anaishije, sijui anakula nini, na najua ana shida. Yani mambo yamekata yote. Hivyo kwa Steve unafika umeloa jasho, umechafuka, vumbi miguuni. Unafika pia unagonga mlango na unaingia bafuni unaoga nini na nini. Namsaidia kazi za nyumbani kama kuosha vyombo, nguo zake labda nini na nini. Najiongeza tu, unajua kwa mwana usikie kizembe. Hivyo najiongeza, kuna vitu fulani vinakaa sawa, tap proper kabisa, ona hapa penyewe nachokifanya na nini najua nachokifanya. Napata chance saa 10 10 sasa ananipa chance ya kwenda kutumia zile Pioneer machine kama unaga madj anatumia hizi kubwa. Sasa ushafanya fanya kazi kwa hiyo unaingia kwenye chumba chake, alikuwa na studio chumbani, naanza kuchezea mashine. Fika saa moja moja saa mbili. Pia hata yeye mwenyewe unajua mtu kama akufahamu unaishi wapi, akujua, akutrust ukiwa kwake. So ule muda kwake akitaka kutoka, na yeye alikuwa hawezi kufuatana mimi kwa sababu nilikuwa sio msafi, sio mtu smart kama yeye, ni Mnyamwezi, najua madj najua. Hata mimi ukiniangalia tunaona kabisa ya. So hivyo kwa hiyo kufuatana mimi ilikuwa vigumu. So hata wao afu ile kijana wake wa kazi mimi nilikuwa ni dereva wake. So akitaka kutoka kwenye nyumba mimi hanijui. Obviously mimi inabidi nitoke. Kwa na mimi natoka naanza kurudi mdogo mdogo kwa miguu mpaka Magomeni, nafikia saa 3 hiyo saa 4. Kwa mzee kwa leo hapa uzio kwa anachelewa kulala kwa sababu ni watu ni wengi. Nikifika pia na nikakuta msosi. Sometimes kwa sababu nilikuwa natoka kwa Steve nimekula nimepika kule, kama siku wanaondoka mapema ndio hivyo nitawahi kurudi. Kwa hiyo hapo nilikuwa bro, naenda kwa miguu, nilikuwa miguu. Mimi hata ungenipa buku wakati huo nilikuwa siwezi kupanda gari. Hiyo buku naitunza tu. Najua ipo siku nitaihitaji. Kwa hiyo fanya vile, end of the day kweli bro, Steve B pia ni mtu wa imani sana, mtu safi sana, Mnyamwezi. Akafika sehemu tu akaona dogo kama ana haso sana, acha nimshike mkono. Steve B akanisaidia. Kuna msemo mmoja watu wanaitaga mpambe au chao wa mtu fulani. So akaniambia bwana, mdogo wangu aliniona zewe ninavyo haso. Akamwambia nataka nikusaidie, nataka uwe kijana wangu mimi. Ndio Steve B mimi akaamua kunishika sasa mkono. Sema Steve B mimi ndio aliniingiza kwenye DJ. Kanishika mkono Steve. Aliponishika mkono nikawa mpambe wake. Kwa akienda kwenda sehemu kupiga mziki namsaidia kubeba begi, kubeba mashine namsetia, alafu ukifika time ya kupiga naweza nikaanza mdogo mdogo kama watu hamna, then akaja akaingia, wakipiga kidogo ananiachia naingia. So mwisho wa siku kweli nikawa DJ. Nikaanza kuwa naenda maeneo yake anapiga, watu wakaanza kunijua, nikaanza kukutana na by the way anafanya kazi crowds unajua. So watu wengi pia unamkumbuka Steve B. Kavuruga sana hapa Bongo, yani kavuruga ukakiwasha. Kwa sababu Steve B alikuwa mtu mkubwa, so obviously ukitembea na mtu mkubwa inabidi uwe smart. Opportunity yote watu wengi wanashindwa kuzitumia. Mimi nilitumia opportunity ya kuwa na Steve B kunifanya mimi niwe hapa. So nikawa wale watu wanaokutana nao na mimi najaribu kuangalia nafanyaje. Nikajifunza vitu vingi. By the way kweli siku zimeenda zimeenda zimeenda. Steve niko naye, tukapata maskani yetu ya kuwa anapiga. Steve B disco lake alianzishaga ilikuwa huko chini huko kama nataka kwenda Mbezi, nikaenda kupiga pale. Sasa wakati niko pale kwake ndio nikakutana nikamjua mtu mmoja alikuwa anaitwa Amu Shamte. Huyu bro namkubali sana, namrespect sana. Jamaa fulani smart, ana akili sana, anajua nini cha kufanya. So Amu Shamte nilivyo nilisikia storia zake, nikamtafuta, nikamDM DM sana, piga DM, nilikuwa nampiga DM kila siku sababu nilikuwa na imani kabisa nikipita kwake natimiza, nafika napotaka kufika kama DJ sasa. Kwa hiyo wakati niko pale muda wote sasa jina la DJ Joe, Steve B alinipa pia jina jingine DJ Joe. Yeah. So wakati niko pale nikamsikia bro anaitwa Amu. Amu kumtafuta nikaanza kumtumia ma DM, ma DM, ma DM, ma DM, ma DM, ma DM, anaitwa We Out Here TZ Instagram ule hivyo yeah. So hivyo yeah, We Out Here TZ hivyo nikaanza kumpiga ma DM, ma DM, ma DM. Siku moja kweli bro kama bahati nzuri akanijibu message. Bwana fresh, Piga hii namba ya simu. Nikapiga simu pa kweli jamaa akapokea, vipi dogo nasemaje? Nikamwelekeza na nini na nini na nini. Baba na mimi ni DJ nahitaji kusaidiwa 1 2 3 4 5. Uko unafanya kazi wapi? Niko na Steve B, nishaye kuona pia ushaye kupita pia kwenye disco letu. Nilisikia story zako, so naamini kabisa nikipita mikononi mwako nimefika. Wakati huo umefika. Wakati huo alikuwa na ma DJ wengi kama DJ Vasley. DJ Vasley pia ni role model wangu, ameni-inspire pakubwa sana. Kanifanya mpaka nimekuwa, hata ukiangalia Vasley ukiniangalia mimi kuna vitu unaweza ukafananisha, so ameni-inspire, ni kama role model wangu. So Vasley alikuwa chini ya mshikaji, so na mimi nikaona nikipita hapa ndio penyewe. So kweli jamaa siku hiyo akaniambia njoo ofisini kwangu, tukakaa tukakutana. Sasa nilipokutana na bro akanifanyia interview. Kufanya interview kwa nikawini. Kuwini akaambia basi sawa utakuwa kijana wangu, lakini kuna vitu inabidi ujifunze. So sasa safari ikaanzia hapo. Na huyo ndo mtu ambaye aliniambia jina Joe bana sio tafuta jina zuri smart la Kinyamwezi. Sasa mimi jina ili la Jozi lilikuja baadaye sana. Mimi nilikuwa najiita DJ Joe zamani. Jozi lilikuja baada ya kunini ya nilienda Instagram. Kwanza nilianza nitaka nijiite DJ Oz. Oz. Kila nikienda Instagram bro jina lipo. Nikasema okay, kuna jamaa mmoja kwa anapenda kuniita Jose. Yaani nikaenda nikasema mbona jina limekaa Kikongo sana lakini hamna. Kusearch search Instagram kubahatisha Jose linagoma. Sasa nikajichukua la Joe, alafu nikataka kujiita Jose. Kila nikiingia mzee jina halina. Ndio mimi jina la Instagram, jina la Jose nilipata Instagram. Kwenye kubahatisha herufi. Unajua Instagram kila jina wakuta limejaa, watu ni wengi. Kwa hiyo ndo nikapata jina la Jozi. Yeah, so Jozi ndo likawa hapo. Kweli bro alivyonisaidia pale, baada ya muda nikaachana na Steve B. Nilipoachana na Steve B nikaanza kujitolea kufanya kazi. Kuna rafiki yangu anaitwa DJ Felu, watu wengi wanamfahamu Felu, nikakutana naye kwa sababu Felu alikuwa ni vijana pia, Steve B alikuwa anawasupport. Yeah, akanishika mkono Felu akanipambania, nikapata kazi Choice FM ya kujitolea. Sasa UDJ sasa hapo ndo nimeingia rasmi sasa kwenye UDJ, sasa maisha ndio yanaenda. Yeah, nikapata kazi ya kujitolea Choice FM. Nikaanza kufanya kazi Choice FM bure, nilifanya kazi kwa muda kidogo, lakini changamoto zikawa ni nyingi na kina nilikuwa nafanya kazi kipindi kimoja na Idris Sultani, Feza Case, Matei, ya fanya kazi kujitolea, mwisho wa siku mambo hayakwenda kama vile ambavyo kunatakiwa. Kipindi pia kile kilikufaga kama nakumbuka, so nikawa pia sina mchongo. Bro Amundo akanishika mkono akaniambia bana njoo. Nafikiri ndo ilikuwa kazi yangu mimi sasa ya kama hela ambayo ya kwanza kulipa kwenye maisha yangu ni kubwa ambayo sitakaa nisahau, ilikuwa ni 200,000. 200,000.